Safari ya Dr. Imani Mandoto inazidi kuendelea kwa nzuri sana, kwa sababu kila nyakati anaendelea kutuandalia makala nzuri sana ambazo pia zinakwenda kutusaidia na kutuwezesha kuhakikisha kabisa maisha yetu yanakuwa salama zaidi. Nitakuja nikupe habari njema sana kutoka kwa Dr. Imani Mandoto, lakini kwa sasa hebu tulia hapo, tega sikio kwa utulivu mkubwa kuyasikia haya ambayo ametuandalia. Kama ulikuwa ufahamu kwamba hapa duniani kuna nyota 12. Hizi nyota zina maana yake, na kila mtu aliyekuwepo hapa duniani ana tarehe yake ya kuzaliwa na mwezi wa kuzaliwa, lakini pia ana herufi ya kwanza ya jina lake. Inawezekana herufi yako ni S, inawezekana herufi yako ni I, inawezekana herufi yako ya kwanza ya jina lako linaanziwa na F ama R ama L. Yote hayo yanaambatana pia na nyota. Leo hii Dr. Imani Mandoto ametuandalia maelezo ya nyota 12. Tutaanza kuichambua nyota moja baada ya nyingine. Nikwambie tu kwamba Dr. Imani Mandoto yeye anatibu kwa njia za asili kabisa. Kwa wewe ambaye unakutana changamoto mbalimbali, unasumbuliwa pengine na vinguvu ya giza, wachawi wanakusumbua kwenye biashara yako, biashara yako iendelee, nyota yako imepotea, basi Dr. Imani Mandoto yupo kwa ajili yako, atakusaidia tena kwa gharama nafuu sana. Cha msingi cha kufanya ni kupiga simu namba 0655942428 au 0763381885. Mpigie sasa Dr. Imani Mandoto ili aweze kukutibia na utoke ukiwa vizuri kabisa. Acha tuanzie hapa. Leo hii tuanze na nyota ya mashuke Virgo. Hii ni nyota ya sita kwenye mlolongo wa nyota 12 na ni ya watu waliozaliwa kati ya tarehe 22 Agasti mpaka tarehe 22 Septemba au wenye majina yanayoanziwa na herufi F na R. Asili yao ni udongo. Siku yake nzuri katika wiki ni Jumatano. Namba yao ya bahati ni namba 5. Sayari yao ni sayari inaitwa Artworld. Sasa wewe unazaliwa mwezi huo wa Agosti mpaka Septemba 22, lakini mwenye herufi F na R, basi ujue siku yako ya bahati ni Jumatano na namba yako ya bahati ni namba 5. Kwa hiyo ukiwa namba 5 au Jumatano, ujue namba yako ya bahati. Malaika wake anaitwa Rafael au Mikael, na jini anayetawala siku ya Jumatano anaitwa Barkan au unaweza ukamuita Ophiel. Herufi ya Jumatano ni T. Rangi zao ni rangi ya udongo, njano na rangi ya machungwa. Wenye nyota hii wanashauriwa kinyota wapake nyumba zao au magari yao rangi nyeupe au rangi ambazo sio nzito au zenye kuonekana sana. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi ya bluu. Rangi inawapa uwezo wa kipato ni rangi ya kijani kibichi. Kito jiwe ni diamond, lakini pia kuna Moses agate pamoja na peridot. Madini yao ni madini ya zebak, manukato yao ni marujuan na lilaki. Sasa mambo gani ya muhimu unayepasa kuyafahamu? Sifa ya nyota hii ni wanakuwa na uwezo wa kubadilika badilika sana. Ubora unahitajika kuanzisha mambo ni kuwa wenye uwezo wa kuangalia mambo kwa mitazamo mikubwa sana. Lakini maadili yao ni uchambuzi, wepesi wa akili, uwezo wa kuwa makini na uwezo wa kuponya. Matakwa yao ni kuwa wenye uwezo wa kutumika. Tabia za kujiepusha nazo ni ukosoaji usiokuwa na malengo mazuri. Wala kupiga tu. Sasa wenye nyota hii mnatakiwa mshirikiane na kina nani? Tupate huo mlorongo sasa. Nyota za watu ambao anaelewa nao ni nyota za ng'ombe na mbuzi, yani wale ambao wanashabiana. Nyota za watu ambao hawaelewani nao ni nyota za mapacha, mshale na samaki. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya mapacha. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya mshale. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya mizani. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya mbuzi. Nyota bora ya mapenzi, ndoa, ushirikiano ni nyota ya samaki. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya mbuzi. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota ya simba. Kipaji cha mashuke ni kwamba mashuke wana kipaji cha kuhisi, Kufikiri, kutambua tatizo au ugonjwa au kupata picha ya wazi akili na kutambua jambo lolote ile. Vile vile wana uwezo wa kuponya na wana uwezo wa kusoma michoro yote. Tabia zao za kimaumbile na kimapenzi. Mashuke ama wenye nyota mashuke ni watu ambao wanapenda kusoma, wana akili nzuri ambao inatumika zaidi katika kupambanua njia ya asili ya mpangilio wa mambo. Kwa ujumla ni watu ambao wanapenda kufuata kanuni na kufanya mambo kwa usahihi kabisa. Ni waangalifu sana hasa katika mambo madogo madogo na wanapenda kushutumu hasa mambo yanapokwenda vibaya. Wana tabia kuchunguza mambo na kuhakikisha mpangilio unafuatwa kikamilifu. Wanajituma na kujishughulisha na wanapenda sana kufuata sheria au mpangilio maalum ulioainishwa. Katika mapenzi ni watu wenye aibu kwa undani, lakini wanajiamini wanapokuwa katika mahusiano hunuari. Ni watu ambao inawawia vigumu kuonyesha penzi lao. Wana mitizamo ya kufikiri kabla ya kujitumbukiza ndani ya penzi lolote. Wanachunguza kwa makini matokeo ya mapenzi lenyewe ama mapenzi yatakuwaje. Wanapotafuta mpenzi, wana uwezo wakakupambanua na maneno matamu na raha zisizo za kifani. Hao wenye ndoto ya mashuke jamani. Tuendelee. Katika mapenzi ni watu wenye aibu kwa undani, lakini wanajamiana wanapokuwa katika mapenzi vizuri kabisa. Ni vizuri kufikiria mara mbili kabla hujaingia katika mapenzi na watu wenye nyota mashuke. Hiyo unabidi pia ulitazame kwa umakini mkubwa. Kazi na biashara za mashuke. Mashuke ni tegemezi wenye bidii ya kazi na tabia kufanya kazi bila kuchoka. Wanapenda sana kazi zenye mpangilio na ambazo kila siku kiko katika mpangilio maalum. Wanapenda kuwa huru katika kazi zao na kujitosheleza katika kila wanachokifanya. Hufurahia kufanya kazi bila kusimamiwa. Lakini nikwambie tu kwamba magonjwa ya mashuke, nyota hii inatawala utumbo, sehemu ya uvunguni mwa utumbo wa neva zote zilizo chini ya kitovu. Kutokana na asili hiyo, wale wenye nyota hii huwa wanapata sana matatizo ya maradhi ya ugonjwa wa tumbo au tumbo la uzazi au matatizo ya kizazi, magonjwa ya mwili, kushindwa kusaga chakula tumboni au magonjwa wa kujikunja utumbo na maambukizi ya utumbo. Kwa hizo ni miongoni mwa tabia na sifa za wale wenye nyota ya mashuke ambao waliozaliwa kati ya tarehe 22 Agosti mpaka tarehe 22 Septemba na wenye majina yaliyoanzia herufi F na R. Kama ulikuwa ufahamu hilo, lichukue, lakini kupe pia habari njema na nzuri sana kutoka kwa Dr. Imani Mandoto. Atakueleza kwa undani na atakwambia nyota yako hiyo uliokuwa nayo kama ina shida basi atakusaidia. Kwa mawasiliano mpigie simu namba 0655 94 24 28 au 0763 38 18 85.